Ninalindwa na Mungu aliyeniumba, ninalindwa na Mungu aliyeniumba, ninalindwa na Mungu aliyeniumba, sitababaishwa na adui zangu. Nyuma kwa uongo, nyuma kwa ujanja, ninaomba Mungu wangu unisamehe.
Tujalie na utushindie Mungu wa mbinguni. Tutakapokuwa tukitoka hapo, tujalie na utulinde. Kila chombo cha Tusafiria ambacho kimetengenezwa na mwanadamu, ukikinga na kuweza kukilinda. Leo tumefika salama Mungu mimi, hakika hatutasahau kusema ni asante, hatutasahau kushukuru Mungu. Tuendelee tuangazie. Pokea sifa uinuliwe. Yote ambayo tujaomba Mungu mimi kwa kutuombea, kuweza kututendea. Naomba nikiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.
Ninalindwa na Mungu aliyeniumba, ninalindwa na Mungu aliyeniumba, ninalindwa na Mungu aliyeniumba, sitababaishwa na adui zangu. Ninalindwa na Mungu aliyeniumba, ninalindwa na Mungu Mwokozi. Nimeapa kwamba sitarudi nyuma, kule nilitoka gizani tele tele. Nyuma kwa uongo, nyuma kwa ujanja, ninaomba Mungu wangu unisamehe.
Ashindwe na tuamini, tushukuru. Baba, tunasema ni asanti, maana yake umetulinda na umetufikisha siku ya leo, si kwa uwezo wetu au kwa akili zetu, bali ni kwa huruma zako. Tunakurudishia shukurani Mungu wa mamii, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Moses, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Elijah, kwa kutufikisha siku ya leo Mungu, tunaomba uwepo wako ukaweza kutuongoza katika neno lako. Uongoze hii mkutano Mungu wa Israeli, Mungu wa mamii. Tunaanza mkutano Mungu, utuongoze mpaka utumalizie kwa nguvu zako. Utumpe amani, utumpe upendo. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Mbele yenu ni watoto wa Mami wa Sunday School, jeshi la mami ambalo mami aliliwacha. Tunashukuru kwa mami kwa yale ambayo alitufunza, alituachia neno, na tutazidi kumwimbia na kumshukuru. Mimi ni mtoto wa mami Mkamba kutoka Machakos. Mami amenisomesha digrii 2 na diploma 2. Namshukuru sana.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Siaya na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mturkana kutoka Marsabit. Mami amenisomesha kwa gredi la 9. Mami aendelee.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale. Mami amenisomesha na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mkisii kutoka South Mugirango, mami amenisomesha, bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkamba kutoka Makueni na naendelea masomo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluhya kutoka Eldoret na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kakamega, Idakho, na bado naendelea na masomo na niko na memory verse. Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7 inasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Asante. Na mami aendelee.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mluhya kutoka Kakamega upande wa Koromani na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Keroka na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango. Mami amenisomesha na bado naendelea na masomo.
Mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami nilio kutoka Shimoni na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni Maragori kutoka Sabatina, naendelea na masomo. Watoto wa mami. Asiwe tena. Naisema Makongeni na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi Maragori kutoka Nani, bado naendelea na masomo. Mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni kutoka Mtete. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Stephen Chiboko, natoka Kisumu. Bwana asifiwe watoto wa mami. Baby Shibaka, bado naendelea na masomo.
Amen, amen. Umeona mtoto wa mami? Mami akizidi kutukuzwa. Kwa shule hii maneno nyingi kwa masomo ishi. Mko tayari? Moyoni nataka amani, moyoni nataka amani, moyoni nataka amani, amani ya Yesu. Moyoni nataka amani. Moyoni nataka furaha. Hawa ni watoto wetu wasichana wa Sunday school.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mturukana kutoka Lokichok.
Na kitu ya kwanza kabisa namrudishia Mungu wa mami shukrani kwa kunisomesha nikafika mahali nimefika. Mami akinikuta nilikuwa nachunga mbuzi, nilikuwa naenda kuolewa nikiwa na miaka 10. Kawaida Turkana wasichana hawasomi, hatusomi kabisa. Lazima uolewe ukiwa na miaka 10. Kitu ya pili narudishia Mungu wa mami shukrani na mami ametulea, ametulinda mpaka tumefika saa hii. Niko na degree 2, diploma 2 na bado naendelea na masters. Na mami aendelee na Mungu wake azidi kutupa imani, tuzidi kupendana hivi vile bado tunapendana. Cha mwisho, watoto wa mami, ningependa mamangu Koroboi asimame tu atoe shukrani penye mami alimetutoa ni mbali.
Mtoto wa mami, hiyo wimbo unasikia mami ndiye aliimba. Kisha watoto wa mami, kama Gor Mahia na FC ni Gor Mahia na FC. Mara ikirushwa huku inarushwa upande mwingine. Nilimwambia, unajua alikataa. Asiwezi mlaumu, unajua labda mambo ni mingi nje, pia ni mgeni ajui vile sisi tunaye. Ilikuwa shida sana nirudi Jumapili kuambia mami amekataa. Lakini kufika pale mami alikuwa shajua. Nikashukuru. Mami akaniambia usijali, wewe wali utampeleka, shika hiyo mena, Mungu yuko. Kumfikisha hiyo hospitali, si tuko kwa laini. Akwambia mtoto huyu ndiye alichukuliwa kwanza hiyo siku. Akaambiwa huyu hapana, huyu apitishwe. Sababu ilikuwa serious. Mimi nashukuru Mungu wa mami. Mtoto akafungulia, akajifungua mtoto wa kike. Nikampatia jina Mami. Mami. Nashukuru sana kwa hiyo maombi. Baadaye waliobatiza nao wakakubali kuingia.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe watoto wa mami. Nashukuru kuwaona nyote mko wazima, naendelea kushikilia msalaba wa mami, na nasema ni asanti. Alikuwa anatuimbia kama mnakumbuka. Nimedungwa shindano, shindano ya Bwana, nimedungwa shindano ya Bwana, nimedungwa.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe. Nafurahia kuona watoto wa mami. Mfungue kanisa na Yesu, mfunge na Yesu. Mkitoka wa mami, njia zenyu zifunguke na mbarikiwe mshangae.
Mi nataka kurudishia Mungu wa mami shukrani kubwa sana. Mama yangu akikuja kanisa hapo anaweza kuzaa, alikuwa tasa for 24 years and mami alimuombea, hapa kumwombea akanizaa, hapa akazaa ndugu yangu Devi. So nataka kurudishia Mungu wa mami shukrani kwa sababu alituombea, akatusaidia, akatusomesha. Mimi nilimaliza shule, campus and everything na kila kitu, alafu tuka graduate and nilipata kazi, tulipata kazi, tumefanikiwa na milango mingi kwa familia yetu iliweza kufunguka sana. Nakumbuka tukiwa hapa kanisa, mamangu, babangu alikuwa anakujanga, alikuwa na mgonjwa sana, alikuwa anakanga pale na mami alikuwa anamsaidia sana, alikuwa anatupatianga chakula kila wakati, kila Sunday. Na mimi naona hiyo ilikuja ikafungua mlango ya familia yetu kabisa, kwa sababu ilifunguka kabisa, kila mtu akafanikiwa. Sasa hivi kila mtu anaendelea vizuri. So ni shukrani kubwa kwa mami na Mungu wake. So hiyo ni kitu yenye hatuwezi sahau sisi kama familia. So kwa ndugu yangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa. Adui wa Devi na Mose wapate kushindwa. Yangu ni shukrani zaidi. Kwanza nafurahi kuweza kurudi nyumbani na jinsi niko nyumbani. Mami ametuinua kama familia. Hii maombi ya mami imeweza kutufungulia milango ambayo hatukutarajia, na hii kunyenyekea hapa ndio kumeweza kusaidia. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa mami aliniombea, akanipeleka ng'ambo. Nimekuwa mzima nikiwa ng'ambo na nimerudi tena hapa nikiwa mzima na jinsi niko nyumbani. Nashukuru sana. Vile ndugu yangu amesema, hii maombi ndio imetusaidia. Mami alitusomesha, akaweza kutupeleka kazi, akanipeleka ng'ambo, na saa hizi nimerudi tena na mpaka nimefanikiwa nikaweza kupata gari, na nashukuru Mungu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Nami namshukuru Mungu kwa umbali huo ametufikisha. Hao ni mandugu zangu. Mahali tumefika ni Mungu wa mami, si kwa nguvu zetu. Ni Mungu wa mami ametuwezesha. Na nashukuru sana Mungu wa mami mahali ametutoa. Ningependa kuwaimbia wimbo moja. Jerusalemu Mungu tulipewa, Jerusalemu Mungu tulipewa, tupoamini wetu kuingia, tupoamini wetu kuingia. Amani wetu Mungu tulipewa, amani wetu Mungu tulipewa, tupoamini wetu kuingia, tupoamini wetu kuingia. Jerusalemu Mungu tulipewa.
Tena yangu ni shukurani kwa kufika mwezi mpya na mwaka mpya. Kabla sijanena mengi, najua kuna familia yangu iko hapa, mami wa kwangu anaweza kuja, sababu ni masiku hatujakuja na yeye, akuje tutoe shukurani na yeye. Yangu ni shukurani kwa sababu mami alinitoa mbali, na sio mimi tu, najua wengi wetu wote mami ametutoa mbali. Mimi kutoka kwa familia nyumbani, hii madhabahu unaona babu yangu amefika hapa, baba amefika hapa, mimi nimefika hapa, mtoto wangu amefika hapa, na natarajia pia familia yenye inakuja itaendelea kufika hapa. Napiga ngoma mbele na nataka pia yeye anapiga mkono nyuma.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Maadui wa mami washindwe. Maadui wa Mose na Devi watoto wa mami washindwe. Nimefurahi sana. Nashukuru sana Mungu wa mami. Maombi ya mami ndio ametuongoza hadi tumefika mahali tumefika. Mwaka jana tumefungua mwaka, tunashukuru. Mami alinipeleka kazi. Nashukuru maombi ya mami ndio bado inaniongoza kule kazini. Na nasema ni asante Mungu wa mami aendelee. Muendelee kushikilia Yerusalemu.
Tumaini, lakini Mungu wa mamia akawa tumaini letu. Hata nyinyi mchukue Mungu wa mamia kuwe tumaini lenu. Kazi mtapata, biashara mtafanya kama
Tutaenda kwa nyayo za mami vile mami alitufunza. Na hiyo watoto.
toa. Na nashukuru tena madhabahu haya kwa sababu bila madhabahu haya singetoka pale nilikuwa. Mamia alitoka kwa ujambazi na mamia ameponya boma yetu. Mimi nafurahi sana nikipata nafasi ya kuingia hapa. Na nashukuru Mungu wa mami kwa sababu ya kufungua boma yetu mpaka boma yetu imesimama mpaka saa hii. Japo
Bwana asifiwe tena. Okay, nikisimama hapa nashukuru Mungu wa mami kwa kutuwezesha tumefika wakati huu. Mwaka jana ilikuwa mwaka mgumu sana kumalizia. So mami alituchukua tukiwa watoto wachanga sana, watoto watano, wa mwisho akiwa na siku moja. Mami alibeba hiyo mzigo wote mpaka sasa hivi tukamaliza kusoma na tukaanza kazi. Na bado kwa kufanya kazi bado aliingililia. Wakati kunakuwa na shida bado anasimamia, anasema yote itakuwa sawa.
Kutuombea magonjwa na shida mbalimbali zikienda. Nashukuru Mungu wa mami, watoto wa mami mliona vile nilikuja hapa vile nilikuwa nakaa. Mami alinikaribisha akasema, mtoto wangu umerudi tena. Na hii ni mara ya tatu akiniambia mtoto wangu umerudi tena. Alijua vile nitakuwa. Mami alijua shida yenye niko nayo.
Tena mimi kwangu niko na shukrani kubwa kwa mami, amenitoa mbali, amenipea discipline hadi hapa mahali nimefika. Mami amenisomesha na akanipeleka kazi na akaniombea hadi nikapata kwangu. Hiyo ni shukrani kubwa sana kwa mami.
Ambayo nitasoma kuanzia mstari wa 3.
3 hadi 5.
Kujipamba kwenyu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia habari ya mapambo, na hii mapambo tuliona hata wiki jana wale tulikuwa kwa hapa Jumapili tuliwaambia, mimi niliwaambia sheria ni hivi vitu inatakikana ni vitu ngapi? Vitu viwili. Tushike amri za Mwenyezi Mungu na tushike sheria. Sheria hizi zote zinatoka kwenye kitabu kitakatifu. Sheria ziko tuko kunazo za Yerusalemu, hazitoki nje ya maandiko, zote zinatoka kwa hiyo. Kwa hivyo tutafata maandiko ya kitabu vile kinasema, ni ile sheria tunavyoshika, na tushike pia amri 10 za Mwenyezi Mungu, ndiposa tutapotembea katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumzia habari ya mapambo, tuwachane na mambo ya kidunia, kwa sababu sisi Wakristo tuliokoka sisi kwetu ni mbinguni, sio hapa duniani. Na vile tuliokoka, tunataka tuonyeshe mfano mwema kwa wale ambao hawajaokoka, ndio wajue hilo neno.
Hivi unavyotembea hapa barabarani, unakutana na vijana wamesonga nywele, unakutana na wamama wasichana wamesonga nywele. Hiyo ni kinyume ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Huyo anayofanya hayo Mungu hakubaliani nayo. Kwa sasa tuenende hivyo hivyo ndio tujenge ile kanisa letu katika njia nzuri. Hata Agano la Zamani bado linakataa. Tusomee Kumbukumbu la Torati chapter 22 verse 5.
Nitasoma. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Yes. Yes, Bwana asifiwe. Hayo mavazi yamezungumziwa pia katika hiyo kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, na haikuzungumza habari ya mavazi peke yake. Ina mavazi hii inahusu, kunayo mambo ingine yanayotendeka katika hii dunia. Kunayo wanaume wanaovalia mavazi ya wanawake, kunao wanawake wanaovalia mavazi ya wanaume. Watu wanavalia mavazi isiyofaa mbele ya watu. Hiyo yote sisi hatutaki kuwa watu wa Jerusalem kujiunga na vitu kama hiyo, kwa sababu mkiiga vitu kama hiyo tutakuwa tunawacha neno la Mungu nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma Hagai mlango wa 2 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Hapo hapo. Mmesikia kitabu kimesema nini? Fedha ni mali ya Mungu, dhahabu ni mali ya Mungu. Watu wasiwadanganye kuhusu mambo ya pesa. Pesa uombe Mwenyezi Mungu akufungulie njia ubarikiwe. Nataka tuende kwa kitabu cha waraka wa Yakobo 5, waraka wa Yakobo 3.
Nitasoma waraka wa Yakobo mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuza mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili watutii. Hivi twauguza mwili wao wote. Tena angalieni, merikebu ingawa ni kubwa kama nini, na huchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi Mungu alituumba na akatupatia viungo katika mwili wetu, na hivi viungo lazima Mungu anataka kila kiungo kimfanyie kazi. Alipokuleta duniani alitaka kila kiungo kimfanyie kazi. Na tunao kiungo kingine ambayo kimekuwa ni kibaya sana. Hicho kiungo kinaita ulimi. Ulimi unanena maneno inayosababisha viungo vyote vitakupeleka jehanamu.
Umetufungulia tumeona mwezi wa pili wa huu mwaka. Ni kwa uwezo wako, ni kwa neema zako. Tukuomba tukiomba Mungu wa mbinguni tupake mafuta kuweze kutukatia tiketi ya huu mwezi kuweze kututembeza. Tuongoze, tuelekeze. Tuma Roho Mtakatifu akaweze kuguza kila mmoja aliye hapa. Tuma malaika wako akaweze kututembeza. Tutie nguvu, tujaze. Pale ambapo tumepungukiwa Mungu wa mbinguni tutie nguvu. Pale ambapo tumekosa tumaini tutie tumaini Mungu wetu. Simama na sisi, simama na nyumba yetu. Simama na nyumba za washiriki wote, wafungulie njia. Katika mahitaji yao kuweze kuwapatia. Wamiminie neema, wamiminie sifa zako. Nyumba zao wape amani, nyumba zao wape upendo. Ila pia tutuone pia kila mmoja ambao wako nao pamoja. Tupe amani Yerusalemu, simama na Yerusalemu, kuweza kusimamisha huu msingi, kuweza kusimama imara Mungu wangu. Kama vile ambavyo wana wa Israeli walijenga safina, walivyojenga ukuta wa Yerusalemu, pia sisi Mungu wangu tunaomba tupe nguvu tukaweze kujenga ukuta wa Yerusalemu. Tukasimame imara tukaweze kueneza ile safina tukasonga mbele. Tupe ujasiri, tupe nguvu Mungu wangu. Asante Yesu kwa wote ambao wamefika siku leo kanisani. Tukatie tiketi na tulinde Mungu wangu. Tukaanza wiki ya kesho Mungu wangu, tunajipa kwa mikono yako. Visirani za wiki kesho toa. Majaribu ya wiki kesho toa. Magonjwa ya wiki kesho toa. Kupata malaika wiki kesho toa. Mungu mimi pia tunaomba kuweze kubariki wote ambao wameingia kanisani. Wale ambao wanatafuta kazi Mungu wafungulie. Wale ambao wanatafuta ndoa Mungu wafungulie. Wale ambao pia wafungulie njia zao pia wakaweze kupata mapato. Kurudi nyuma kupate kushindwa. Mahangaiko kwao kupate kushindwa. Watendee na waangazie Mungu wangu. Kama umetenda yote hakika hatutasahau na kukusifu. Tujalie na kutushindie Mungu wangu. Tukitoka hapo tujalie na utulinde. Kila chombo cha kusafiria ambacho kimetengenezwa na mwanadamu ukikinge na kuweza kukilinda. Tukiwa tumefika salama Mungu wangu, hakika hatutasahau kusema ni asante, hatutasahau kushukuru Mungu. Tutendee na tuangazie. Pokea sifa uinuliwe. Yote ambayo tujaomba Mungu wangu kwa kutuombea, kuweza kututendea. Naomba nikiamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.